Ahlan wasahlan wa marhaba, natumai ubuheri wa afya. Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE. Siku ya leo naweza sema niko na bahati yangekewa, kwa maana nimekutana na bingwa ambaye hahitaji utambulisho, lakini kwa faida ya watazamaji anajulikana kama Inakuwaje mjomba?
Ali Salim. Safi kabisa, shwari.
Ah, kabisa.
Mungu anasaidia.
Aha. E bana, ningependa kujua kwa mtazamo wako maandalizi ya CHAN kwa ujumla unauchukuliaje?
Maandalizi kwa kweli tukiishi kwa uhali halisia amekuwa bora zaidi kwa sababu Kasarani kwanza ukiingia ndani na utofauti kwa mtu ambaye labda alikuja wala sio miaka, alikuja labda wiki moja nyuma na aje kuona uwanja wa Kasarani wa siku ya leo, anaona utofauti ambao umeweza kufanywa, ishara kuwa ni mabadiliko makubwa ambayo ameweza kufanywa, lakini uwekezaji mkubwa sana umeweza kufanywa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia mbali na kusahau serikali ya Kenya ambao pia wamejaribu sana kuweza kuwekeza na kuweza kufanya mabadiliko. Vyumba vya kubadili vile vipo vya hali ya juu, usafi upo hali ya juu, vyoo vile vya kujisaidia sio tu kwa wachezaji mpaka kwa mashabiki imekuwa shwari. Sehemu za kukaa pia zimeundwa kwa uzuri, lakini mwisho wa siku kuwekwa kwa paa lile kidogo, miale ya jua yatakuwa yanapungua kwa mashabiki ambao watajitokeza hapa. Licha kuwa ndio idadi ya mashabiki imeweza kupungua baada ya marekebisho ya uwanja, lakini pia inaleta nafasi kwa mashabiki na wananchi wa taifa la Kenya na Afrika kwa ujumla kuja kushuhudia michuano haya ya CHAN, lakini pia kuja kuzishabikia nchi zao.
Unajua kuna wengi ambao walikuwa na doubt, walikuwa wanajihisi ya kuwa kuna jinsi Kenya wamejikokota kujiandaa kutengeza mazingira kama haya, mazingira rafiki kwa wachezaji wa mpira wa miguu. Na ukiangalia pale ndani kuna nakshi nakshi ambazo zimewekwa pale.
Naam.
Nembo rajamu za CAF, kala zao orange ziko pale. Ukiingia pale unajihisi ya kuwa uko katika mazingira rafiki, sehemu ambayo ni sahihi zaidi.
Ndio.
Wewe sasa vile uko pale ndani ama vile uliingia pale ndani ulijihisi?
Wallahi kiukweli hali ni tofauti kabisa. Kwanza ukipita katika sehemu ya tunnel ile kabla kuweza kufika kwenye kiwanja, unaona pia rangi ile ambayo imeweza kuwekwa katika yale mabango kidogo yameleta rangi nzuri na kupendeza, licha ya kuwa ni rangi, lakini pia inavutia kwa macho, lakini pia unafeel ile kwa kimombo wanasema ambience ama mazingira kama uliko unahisi kama sipo Nairobi wala sipo Kenya. Kwa kweli ndo unapata picha ambayo tumezoea kuweza kuona kwenye maruninga mataifa mengine yakipata fursa kufanya michuano, lakini kwa sasa tumeweza kujionea kumbe kweli kazi inafanywa, na kama unavyoona sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo imefanywa kuweza kuhakikisha kuwa hali inakaa shwari, lakini viwango vile vya CAF kuhusiana na viwanja vinaweza kuafikiwa.
Unajua mara nyingi huwa wanasema kuwa kila shetani na mbuyu wake na binadamu ana mapungufu. Unadhani huu uwanja nini imekosekana ndio angalau ifike kile kiwango cha juu zaidi cha kimataifa?
Ndio. Ami kimaoni yangu naona tumeweza kutiki kwa sababu viwango ambavyo vinahitajika kama eneo la kuchezea nyasi zipo sawa, zimeweza kupitishwa, zipo vizuri, zinaangaliwa kila kukicha. Vyumba vya kubadili vipo vinne, viwili kwa timu zote mbili, hapo kuna akiba. Mpaka katika vyumba vya kubadili pia kuna sehemu ya kocha ametengewa na wale wachambuzi wake analyst. Kwa hivyo nahisi tumetiki, hata ndio wale ambao tulikuwa wanasema mechi yote inaweza ikapigwa hapa kwa sababu kila kitu kimeweza kuafikiwa na ni kazi nzuri ambayo imeweza kufanywa. Kwa hivyo sioni kama kuna kikwazo ama kuna kigezo ambacho hakijapita, labda katika sina uzoefu wa kujua viwanja, lakini kimaoni yangu uwanja umetiki kwa michuano ya kimataifa.
Bana, ningependa tuongelelee kulingana na ujuzi wako, tuongelelee kikosi cha Harambee Stars.
Ndio.
Ikikumbuka kuwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika katika kikosi kile, na Benni McCarthy pia anahakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi, ijapokuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Harambee Stars ama Wakenya ambao wanajihisi ya kuwa kuna jinsi kocha anazingua.
Ndio.
Sasa we kwa mtazamo wako wewe unachukuliaje kikosi kile? Kwa maana kuna wale wachezaji ambao unapata kama huyu ametemwa, huyu ameitwa, huyu amesepa, huyu akarudi.
Unajua kila mtu ana sehemu yake katika jamii, lakini pia katika maisha. Ndio maana mimi na wewe tupo hapa na McCarthy yupo pale, wala McCarthy yupo hapa. Ishara ya kuwa ni mwalimu ambaye amehitimu, ana uzoefu sio wa kufunza tu, lakini pia wa kuwa mchezaji. Ishara ya kuwa anajua anachokifanya, anajua nini kipi kinaweza kuendelea. Yes, lazima sio hapa tu, ni katika sehemu zote za ulimwengu ambao kocha hupata masimango kuwa kuna vitu havipo sawa, ni hivi na hivi, lakini mwenyewe mwalimu ameongea, amesema kila kitu ambacho kimefanyika ni kulingana na yeye mwenyewe, na amehisi kunaweza kufanyiwa marekebisho hapa na pale, ndio maana akaweza kuyafanya. Kwa hivyo ni kilichobaki ni kuwa tu na imani, kuweza kumwekea imani mwalimu na kuweza kumsupport mwanzo mwisho, tukiwa na matumaini kuwa tutasonga mbele katika hatua za mbele na hata kuondoka na kitu Mungu akipenda.
Ikumbukwe ya kuwa tumempoteza kijana Bajaber.
Ndio.
Ameukwea pipa katinga nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitumikia wekundu wa Msimbazi.
Ndio. Naam.
Unadhani ile hali ya Bajaber kwenda kule Tanzania kuitumikia Simba Sports Club kuna jinsi imeathiri kikosi hichi?
Ni kitu ambacho labda wengi hawakukijua kwa undani, lakini mbali na kuwa amekuwa pipa kwenda katika timu ile ya Simba kwa sababu ya kuweza kujiendeleza kisoka, lakini kabla hapo ikumbuke kuwa Mohamed Omar Bajaber alikuwa na jeraha la paja ambalo lilikuwa linamtatiza, na kama mmekuwa ukifuatilia hata katika mazoezi ya timu ya taifa alikuwa akiwekewa programu yako kando, alikuwa hafanyi mazoezi na wenzake, anaikiwa kando na daktari wa timu kuweza kumwangalia hali iko vipi. Na nadhani mwalimu Benni McCarthy akaona kuwa muda ambao anazidi kumpa Bajaber ni ishara kuwa hatomtumia katika mechi za kwenye makundi, mechi zile nne za kwanza kwenye kundi. Kwa hivyo akahisi mbona nimwache Bajaber tukiwa na matumaini kuwa tutamtumia katika zile knockout stages, wakati katika kipindi hichi kifupi hataweza kutumika na ana nafasi ya kwenda kujiunga na timu yake kuweza kufanya pre-season. Nadhani ndio akahisi basi bora tumwachilie Bajaber aende akajiunge na timu yake mapema kuweza kuisaidia ile timu, lakini huku labda mchango ambao angelikuwa nao katika hatua za makundi zilikuwa chache. Yes, ni pigo kubwa kumkosa kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mzuri akiwa kwenye kikosi chako. Kila mwalimu alisema, hata mwenyewe mwalimu Benni McCarthy kuwa ndio wachezaji muhimu kwenye kikosi chake. Kweli inakuwa pigo, lakini nina imani kwa wachezaji ambao wameitwa kuja kuweza kuziba pengo kwa faida ya Brian Michira, na tukiwapatia ile support na nguvu ambayo wanahitaji, na hisi wanaweza wakafanya kile ambacho Mohamed Omar Bajaber angeweza kukifanya.
Wanasema kuwa uzalendo sio ubwabwa, ule upate afya nzuri. Lakini kuna wengine pia wanasema kuwa ile hali ya Bajaber kuenda Simba Sports Club kujitafutia lishe bora ni jambo nzuri zaidi. Lakini kuna wengine ambao wanajihisi wamekwazwa, wanasema huyu jamaa si mzalendo, inakuwaje jamaa anasepa saa zile tunamhitaji zaidi?
Kuna kauli mwalimu wangu Michael Were hupenda kuitumia, anasema soka ni afya, soka ni burudani, lakini soka ni ajira. Tuishi kwenye ajira, soka ni ajira, kwa sababu mwisho wa siku kuna lugha pia ndugu zangu mtaani wanasema hauwezi kuchemsha ule mpira, ile ngozi ya ng'ombe ukanywa supu, hauwezi. Lazima utafute riziki kutokana na mpira, na riziki imekuja na mpira ni wakati, au kimombo wanasema ni moment. Kwa hivyo ile moment ambayo unaipata kuweza kwenda nafasi nyingine kubwa kihatua, basi unaichukua na kuweza kukumbatia moja kwa moja. Na alichokifanya, yes, wengi wanaweza kuona kuwa sio uzalendo, lakini katika karia ya mchezaji ni karia fupi, na hisi ni maamuzi bora kwake kwa wakati ule ambao ameweza kuyafanya. Bado ni mzalendo, bado ni mzalendo, yes.
Bado ni mzalendo, sio? Ukiangalia vizuri ile hali ya kukunja jamvi, harakati za kukunja jamvi bana, ningependa kujua, unaangalia DRC Congo unapata kama kuna wakati fulani waliwahi shinda huu mchuano wa CHAN mara ngapi?
Mara mbili, yes.
Mara mbili. Lakini Kenya naye hawajawahi kuwa na historia kama hiyo. Sasa wewe kwa mtazamo wako unaonaje mchezo wa kesho? Kuna uwezekano wa Harambee Stars kupindua meza ikikumbukwa ya kuwa wako nyumbani, wako na hiyo faida ya kuwa nyumbani?
Mbali na kuwa wengi wanaweza kusema labda ni uzalendo na ushabiki, lakini matumaini yapo kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuja kucheza na mpinzani ambao umfahamu, mpinzani ambao kwa kimombo wanasema ni underdog, ambaye anaonekana kuwa hawezi akafanya kitu chochote cha maana, lakini ni ngumu kucheza na mtu ambaye yupo nyumbani, kwa sababu kumbuka kesho zaidi ya mashabiki 40,000 watakuwa nyuma ya timu ya taifa Harambee Stars. Kwa hivyo ni shime kubwa. Kumbuka pia wameweza kusukumwa na serikali, familia, lakini kila mtu ameweza kuwekeza, sio tu kuhusiana na hela, ameweza kuwekeza katika ushabiki, ameweza kuwekeza moyo wake katika mechi ya siku ya kesho, na unapatana na mpinzani ambaye yupo tayari kufa uwanjani. Kwa hivyo ni kibarua kigumu kwa DRC, lakini ni kibarua kigumu pia kwetu. Kwa hivyo zile 90 ambazo zitaweza kuamua, lakini nina imani na wachezaji ambao wameweza kuitwa, licha ya kuwa DRC wamesema na wao pia wameweza kujipanga, lakini wamesema kuwa pia walitiwa jasusi katika mazoezi yao. Wakasema kuna majasusi walikuja kutuchunguza, lakini haina tatizo, sisi tumeweza kujipanga na tutakuja kuwafanya yote.
Oh. Ehe.
Lakini pia Aboud Omar alisema kuwa nahodha ameweza kucheza na DR Congo mara tatu kama mchezaji, kwa hivyo hakuna lolote jipya. Watakwenda tukumenyana kama wanaume pale, wanaume 11 11, iishie na dakika 90.
Wanasema wakukufa na kufa tu hata kama amezingirwa na watu wa kwao.
Ndio.
Ubashiri wako mechi ya kesho Harambee Stars dhidi ya Wakongomani?
Lakini kumbuka kwamba Bashir auawe. Bashir auawe. Bashir wangu nitaweka uzalendo mbele. Nitampa Kenya 2-1.
2-1.
Kwa faida ya Harambee Stars. Imani ipo, tunaishi kwa imani, lakini pia wamekuwa kwenye kambi muda mrefu na DR Congo wenyewe pia wameweza kulia kuwa hawajafanya mazoezi kwa wakati ule ambao walihitaji. Labda unaweza kusema kwa lugha ya kimombo kuwa ni mind games, lakini nina imani na timu ya taifa Harambee Stars, na imani na kikosi ambacho kinaongozwa na Aboud Omar, lakini nina Imani na kikosi ambacho kinaongozwa na Benni McCarthy kwa kesho, Mungu akitujalia tupate uzima na afya, tunaondoka na alama tatu za kwanza za kihistoria kwa faida ya Kenya.
Kwa mantiki hiyo unamzungumziaje kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy?
Ni kocha mzuri.
Kocha mzuri.
Kocha ambao mimi napenda sana makocha ambao wanaamini vijana wadogo kwa kuwa haogopi kumpatia kijana nafasi, na ndio maana Mohamed Bajaber huwa siku leo anasifiwa kwa sababu aliaminiwa katika michuano ile ya kuweza kufuzu na akapewa nafasi na akaweza kudhihirisha. Na umeona kwenye kosi kama hichi ameweza kuita pia wachezaji wadogo kina Swaleh Pamba kama beki pale. Wote hawa ni wachezaji ambao hawana uzoefu hivyo mkubwa wa timu ya taifa, lakini ameweza kuamini na kuweza kuwapa nafasi. Hichi kwa kitendo ambacho anaweza kukifanya ni kitu ambacho kitatuweka mahali pazuri kwa sababu tunaijenga kesho yetu kama timu ya taifa Harambee Stars. Lakini nina imani kubwa sana na Benni McCarthy, na imani kwa mbinu ambazo anaweza kutumia kwa timu ya taifa Harambee Stars na kwa kile ambacho anaweza kukisema, na imani kuwa ndio kocha ambao tulimhitaji kwa wakati kama huu kuweza kuipeleka timu ya taifa Harambee Stars katika sehemu ambazo hatujawahi kuweza kufika.
Aisee, umenikosha, nimetia nukta, lakini naweza sema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema.
Amina, tujalie sote na tujalie pia wananchi na mashabiki wa timu ya taifa Kenya. Kesho watu wajitokeze kwa wingi, kama hawatofika uwanjani pia nyumbani, mwisho wa siku tuilaki timu yetu. Kumbuka ni jambo limekuja kwetu.
Naam.
Kwa hivyo hatuna budi kuweza kulisukuma, tuweze kufanya kitu kizuri, tuweze kumaliza katika nafasi nzuri, ili mradi tukifika katika michuano mbele tuwe na matumaini zaidi kuwa kama tumeishia hapa, inayokuja tutaishia mbali zaidi.
Naam. Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa mgeni ameshafika, mwenyeji awajibike.
Ndio, mgeni amefika, tumemwandalia vizuri vizuri, yeye mwenyewe ataamua kama atakula ama atabeba.
Kusuka au kunyoa, kuzika au kusafirisha.
Kabisa. Lakini tutanyoa sisi.
Mtanyoa nyinyi.
Na tutasafirisha pia. Lazima kazi kwa kwao.
Safi kabisa, nimeshukuru bana.
Asante sana bwana Fazul, habari 254 siku zote.
Ndio.
Safi sana.